Tunayoona fahari kuungama katika Yesu Kristu Bwana wetu.
Amina.
Mmebatizwa karibuni kwa taifa la Mungu sasa. Mkaishi imani mliyoikiri kwa maneno na kwa vitendo. Naye Roho Mtakatifu awajalie neema ili mkalitangaze neno la Mungu. Mmebatizwa karibuni kwa taifa la Mungu sasa. Mkaishi imani mliyoikiri kwa maneno na kwa vitendo. Naye Roho Mtakatifu awajalie neema ili mkalitangaze neno la Mungu.
Mmebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, karibuni kwa taifa la Mungu.
Mmebatizwa karibuni kwa taifa la Mungu sasa. Mkaishi imani mliyoikiri kwa maneno na kwa vitendo. Naye Roho Mtakatifu awajalie neema ili mkalitangaze neno la Mungu. Mmebatizwa karibuni kwa taifa la Mungu sasa. Mkaishi imani.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Namalizia tu, eh? Relax.
Nabila nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Esther nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Damaris nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Toka hapa. Toka hapa. Toka. Toka hapa. Nakupiga, toka hapa. Jina Mary nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Margaret nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Jennifer nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Eliza nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Salome nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sasa tunawapaka mafuta ya Krisma katika paji la uso hapa. So kama iko na maji unaweza panguza kidogo tu. Mungu Mwenyezi Baba Bwana wetu Yesu Kristo amewaokoa hawa katika dhambi ya mauti na dhambi zao wenyewe, akawapa uzima mpya kwa maji na Roho Mtakatifu. Mnapakwa sasa mafuta ya Krisma ili muunganike na taifa lake, muendelee kuwa viungo vya Kristo, kuhani, nabii na mfalme, hadi mpate uzima wa milele mbinguni.
Uje Roho Mtakatifu njoo kwetu, uje Roho Mfariji, uje Roho Mtakatifu njoo kwetu, uje Roho Mfariji. Njoo mfariji, yakushusha mapaji la Mungu njoo. Hekima tushushie, Mungu tufuatie, Mungu njoo. Uje Roho Mtakatifu njoo kwetu, uje Roho Mfariji, uje Roho Mtakatifu njoo kwetu, uje Roho.
Ndugu zangu, Mmekuwa sasa viumbe vipya na kumvaa Kristo. Nguo hii nyeupe iwe ishara ya cheo chenu, nanyi mkisaidiwa kwa maneno na mifano ya jirani zenu, mkaifikishe safi katika ufalme wa mbinguni. Tuitike amina. Mishumaa. Pokeeni mwanga wa Kristo. Ninyi jamii na wasimamizi mmepewa mwanga wa Kristo mpate kulinda. Mwasaidie hawa watembee daima kama watoto wa nuru, wadumu katika imani, na hivyo mwisho huko mbinguni hawa pamoja na watakatifu wote waweze kumlaki Bwana. Bwana Yesu Kristo aliyefanya viziwi wasikie na bubu waseme, awajalie ninyi muweze kusikia kwa masikio neno lake na kuungama kwa mdomo imani ya Kikristo, kwa sifa na utukufu wa Mungu Baba. Tuitike amina. Ndugu zangu, hawa wenzetu waliozaliwa upya kwa ubatizo sasa wanaitwa watoto wa Mungu, nao kweli ni watoto wa Mungu sawa na sisi. Baadaye watapokea utimilifu wa Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya kipaimara, tena katika komunyo takatifu watakaompokea Bwana aliyejitolea sadaka. Ndugu zangu, tunawaweka ninyi mikononi mwa Baba Mwenyezi, Mwanaye wa pekee na Roho Mtakatifu. Mungu mwenye rehema na neema ayalinde maisha yenu ili mpate kutembea katika nuru ya imani na kufika nyumbani kwake. Tuitike amina. Na awabariki Mungu Mwenyezi. Nendeni na amani. Tumshukuru Mungu. Tuwashangilie. Tumsifu Yesu.